Yote Mungu wetu, wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu mwingine kando yako. Asante ni kwa sababu umeinuliwa na unaweza yote. Baba yetu, tunakushukuru, tunakutukuza. Wewe pekee ndiye msaada wetu na msaada wetu wa karibu. Tunakuinua ni kwa sababu umetamalaki. Heshima, mamlaka, nguvu na uweza ni zako. Tunainuka kinyume na kila ngome, kila kitu kinachojiinua kinyume na hekima yako tunakileta chini ya miguu yetu, ni kwa sababu wewe ndiye tegemeo letu Bwana. Chukua ushukani kwa ibada ya mchana wa leo, ni kwa sababu wewe ndiye baba yetu. Tunamwombea mtazamaji wetu akiwa mahali pale nyumbani, neema yako na imshukie katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako ziwe pamoja naye, ni kwa sababu wewe ndiye ututiaye nguvu na wewe ndiye utuongozaye kwa kila jambo. Tunakuheshimu, tunakuinua, ni kwa sababu haupungukiwi na chochote Baba. Uweza wote una wewe Baba yetu, utukufu wote ni wako, heshima, mamlaka ni zako, nguvu na uweza zina wewe kwa kila jambo. Mpendwa, tunakukaribisha ukiwa mahali pale nyumbani, tunapomwabudu Bwana ukajisikia uko mahali ambapo panastahili, ni kwa sababu Mungu wetu wako pamoja nasi. Tumeamua kukufikia kwa njia hii, ni kwa sababu ijapokuwa milango ya makanisa imefungwa, milango ya kuzimu haijafungwa. Ijapokuwa milango ya makanisa imefungwa, milango ya wachawi na waganga haijafungwa. Kwa hivyo tumeamua tukufikie ili tukaweza kupigana na ufalme wa giza, tukaweza kuinua na kumtukuza Mungu wetu, ni kwa sababu anastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Yeye pekee ndiye msaada wetu na hashindwi kamwe. Tunataka tuko tumwabudu, na utaungana pamoja na sisi mahali pale tunapomwabudu Bwana, na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Kwenye kiti cha enzi umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Nikitazama Heshima zako malangoni mwako wewe umetukuka kati ya wainuliwa wewe Bwana. Sifa zako zi kinywani mwangu kwa jinsi ulivyo wewe, kwa kusanyiko la watu wako nikuinue Mungu wangu, nionyeshe heshima zako malangoni mwako wewe, umetukuka umeinuliwa wewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. There is a God in heaven who is all over praise. There is a God in heaven who answers all of our prayer. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayer. There is a God in Father, as he sits in his house, my Father, we commit him unto your able hands, praying for your healing power, praying that you will visit him in the name of Jesus, because your hand is upon us, our Master.
We bless your holy name this morning. Oh Lord, you are worthy to be praised. Oh Lord, you are worthy to be exalted. Oh Lord, you are worthy. There is none like you.
We bless you and we honor you for everything.
Oh Jehovah, we worship you this morning.
Take all the glory, it belongs to you, our Master.
Jehovah, we honor your holy name this morning.
We glorify your name because you care for us.
Jehovah, we exalt your holy name this morning.
You love us, our Father. The far we have gone, it has taken your hand, our Master.
We worship you. We bless you.
We have every reason to thank you, our God.
We exalt you, oh God. You are so good to us.
We have every reason to honor you, our King.
You are so good to us this morning.
We have every reason to say thank you, because all has taken your hand, our Father.
Oh, Ribashenderebasaya, Reyantarabashekerebayandorobosaya, oh, Ribasaya, Rabashenderebasia, Rebashekarabayandorobosaya, oh, Rababasekarabayandarabasaya, Reyanderebasia, Rabashaya, Ekarabasekarabayandarabasaya, Eyantaraboshekarabasaya,
All has taken your hand, our Master. Thank you because you are going to restore us, my King. Thank you for restoration of churches, our Father. Thank you for restoration of our economy. Thank you for restoration of our nation. Even in the mighty name of Jesus, we trust in you and you alone, our God. We believe in you and you alone, our God, because you are able to deliver us. You are able to heal us, our God. You are able to heal our nation. You are able to stand with us, our Master. You are our King and our refuge. Without you, we are not able, our Father. We worship you for everything.
Jehovah, all the glory and honor belongs unto you, Jehovah.
We worship you for everything, our Father. We worship you for our nation.
All the majesty belongs unto you, Jehovah.
We worship you for our kids. We worship you for our fathers.
All the splendor belongs unto you, Jehovah.
We worship you for everyone in this nation in the mighty name of Jesus, because you love us, our God.
You are mighty, there's none you are mighty.
You are going to take us through this pandemic.
Nation this morning.
You are going to take us through this pandemic, even in the mighty name of Jesus.
Look unto thy holy name this morning.
Your hand is upon us, our God.
Unto thy holiness, Jehovah.
The far we have gone, it has taken your hand.
I just lift up my voice.
We worship you, our Master.
I lift up my voice to your name.
We glorify your holy name. We worship you and we honor you.
Thank you this morning for the gift of life.
Take all the glory, it belongs to you, our God.
Thank you for the gift of good health.
This is our devotion, Master.
Thank you for the gift of salvation.
Our lives to you, Jehovah God, because you care for us, because you love us, our Master, because you love us, our God.
We thank you, we thank you, Jesus. Thank you for watching over us, Jehovah.
We worship you and we honor you.
Thank you for being our strength, oh God.
We commit everything unto your able hand.
We worship your holy name. We glorify your holy name.
Even our worship, my Father, we commit it unto your able hand. Thank you for our viewer, my Father. We commit him unto your able hands, because you are able to visit him at his house. You are able to heal him, our Father. You are able to deliver him from whatever he is going through. Even in the mighty name of Jesus, we are sending your word of healing in the mighty name of Jesus. Take control of our leaders. Take control of our nation.
Is to worship your holy name. The reason
Take control of everyone who is resting in bed, my Father.
glorify your holy name.
We commit him unto your able hands, praying for your healing power, sending your word of healing in the mighty name of Jesus.
The reason that I live this morning is to honor your
Your hand is not short to deliver. Your hand is not short to heal. Your hand is not short to heal. In the name of Jesus, we worship you and we honor you. We worship you and we honor you. We worship you and we love you, our God, because you care for us, our Father.
Blessed be thy holy name this morning, oh God.
Thank you because you are on our side.
You are worthy, you are worthy, Jehovah.
Thank you because you being on our side, our Father, we have nothing to be afraid of, because you care for us, our Master.
You are worthy, you are worthy, oh God. Holy, holy you are.
We worship you and we honor you. We worship you and we bless you.
Makerubi asubuhi ya leo tumeungana na wazee 24 asubuhi ya leo, tumeungana na viumbe wanne walio hai ambao
We worship you and we lift your name on high, committing our nation unto your able hand, committing the whole world unto your able hands, because you are able, our Father. Nothing is too hard for you, our Master.
hawakuangushwa wakitamba mbele zako, wakitamba
Nothing is too hard for you, our God. We worship you and we honor you. Thank you as your will be done, my Father, in this earth, my God.
mtakatifu, unastahili, mtakatifu,
We honor you because it is your will that is being done on this earth. We worship you and we honor you.
sifa na heshima, sifa na utukufu.
You are able us to deliver us from this storm, my God, because you are a caring God.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
You are the bringer of the storm. You are the bringer of the storm. You are able, my Father, to stop it, even in the mighty name of Jesus.
Lord, we commit our nation unto you.
We worship you because you care for us.
We commit our motherland Kenya unto your able hand.
Thank you for our leaders. Thank you for our president. Thank you for our military God.
Healing
My God, we worship you and we honor you because you are going to stand with our nation.
upon this nation, my God.
You are going to restore our churches. You are going to take us back to normal because your hand is upon us.
Nation, oh God. We repent the sins of
Your blessings are upon our lives, Jehovah.
all the iniquities of this nation.
We worship you. We have every reason to say thank you. We have every reason to honor you. We have every reason to honor you. We worship you, our Father. We worship you, our King.
That you may cleanse us.
We worship you.
We pray that you may cleanse this nation.
We are grateful, our Father, for the far you've taken us.
We pray that you may
We are grateful, our King, for the far you've taken us, our Master. We worship you and we honor you.
nation. We pray forgiveness.
We love you and we honor you. We love you and we lift your name on high.
Forgive us. Have mercy upon Kenya, O God, according to your holy love and according to thy May you blot out all the transgressions in our nation.
You are holy, our God. You are holy, our God. You are holy, our Father, and no other God beside thee. Even in the name of Jesus, we worship you. We worship you. We worship you.
May you bless this nation, my God.
Even in the name of Jesus. Thank you because you are caring. Thank you because you are righteous. Thank you because you are good.
In our nation, Jehovah, remember mercy for the glory of Kenya belongs unto Kenya belongs unto you, Jehovah.
Thank you because you are loving. Thank you because you are our healer. Thank you because you are our refuge. We have a refuge in you, our God. We are safe under your hands. We are safe under your wings.
Kenya belongs unto you, O God.
Even in the name of Jesus, we worship you.
We are serving your heart,
We worship you. We worship you.
serving your heart, dear Father.
We worship We worship you. You are a God from beginning to the end. There is no other God beside thee. You don't need any man to be a God you are. You don't need any human being to be a God you are. But you are God by yourself. You are a God by yourself. You are a God by yourself. You are a God by yourself. Glory and honor belongs to you. Glory and honor belongs to you. Reba Shanda Rabaganda. Reba Shanda Rababozaya. Reba Shanda Rababozaya. Reba Yanda Rabaganda. Reba Yanda Babozaya. We bless you and we worship you, Master. Even in the name of Jesus, we worship you, O God. Thank you, we worship you. We love you and we honor you because you love us, oh Father. Even in the name of Jesus.
We love you, Jesus.
Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Ijulikane,
Na ijulikane wewe ni Mungu.
Ijulikane,
Na ijulikane wewe waweza.
Kristo, tunatangaza ushindi wako, ushindi juu ya makanisa, ushindi juu ya jamii, ushindi juu ya uchumi wa nchi yetu, uchumi wetu utanawiri katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ushindi juu ya nchi yetu, ushindi juu ya rais wetu, ushindi juu ya serikali yetu, ushindi juu ya kila kitu kinachotuhusu. Wakati watoto wetu wanajiandaa kurudi mashuleni, neema yako inaenda kudhihirika juu yao, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante kwa ulinzi juu ya watoto wetu, ulinzi juu ya wazee wetu, ulinzi juu ya wamama wetu, ulinzi juu ya jamii kijumla. Ni kwa sababu wewe ndiye tegemeo, wewe ndiye msaada wetu wa karibu, na hakuna Mungu mwingine kando yako Bwana. Uweza wote una wewe Mfalme, utawala wote una wewe, ushindi wote una wewe maishani mwetu. Hakuna wa kulinganisha na wewe. Unaweza yote Baba, unaweza yote Mfalme. Umeinuliwa na umetukuka, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu na haushindwi kamwe. Tunakuabudu, tunakuinua, tunabomoa kila ngome, tunabomoa kila misingi ya kimapepo, misingi yote ya kishetani, misingi yote ya uchawi, misingi yote ya Illuminati, misingi yote ya waganga wanaozunguka boma za watu usiku na mchana. Tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo, tunaivunja na mizizi katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu mkono wako uko pamoja nasi. Wewe ndiye tegemeo letu Bwana, wewe ndiye urithi wetu, wewe ndiye kibali chetu, wewe ndiye ushindi wetu, na wewe ndiye tegemeo letu. Tunakuinua, tunakuabudu, ni kwa sababu unaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakuabudu, tunakuinua, tunakuheshimu, ni kwa sababu wewe ndiye tegemeo letu. Hakuna uganga una nguvu juu ya kanisa, hakuna uchawi una nguvu juu ya kanisa, hakuna ushirikina una nguvu juu ya kanisa, hakuna mapepo yana nguvu juu ya kanisa. Sisi ni wabarikiwa wa Bwana, nchi yetu imebarikiwa na Mungu, ni kwa sababu mkono wako uko pamoja nasi. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakuinua, tunakuheshimu. Asante kwa sababu nyota zetu zinaenda kung'aa, mkono wako ukiwa pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo. We bless you and we worship you, O God, even in the name of Jesus. Upendo ukiwa mahali pale, tunaenda kuimba wimbo huu wa Kikuyu na unaenda kubarikiwa. Ninaamini unazidi kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo, na Mungu anaenda kukutenda mema, ni kwa sababu wewe ni mwema na yeye ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
We give you glory.
Tunaenda kuimba wimbo ambao unasema Jehova Ngai. Jehova Ngai ũtuĩkĩte
Hinya wakwa,
hinya.
Ukiwa mahali pale, Mungu wetu ni mwaminifu.
Give you glory.
Tunafika kikomo cha nyimbo na ninaamini unabarikiwa. Tutaingia kwa kipindi kingine ambacho ni kipindi cha neno. Ninaamini ukiwa mahali pale utabarikiwa, usiondoke na Mungu atakutenda mema. Kabla tulete neno, ningeomba mke wangu anaenda kutuongoza kwa maombi, alafu tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Father, we bless your holy name and we honor your holy name. Thank you for the far that you've taken us, dear Lord. Thank you for your presence in our midst this morning, O God. We give you praise and we glorify your holy name, O God. As we sit down to listen to your word, dear Father, we thank you for the table that is going to be prepared for us, dear Lord. We receive it with thanksgiving, King of all the glory. Help us to hear your word and keep it in our hearts, O God, that we may be blessed, O God, that our lives may be changed, dear King of all the glory. We love you and we worship you. And we pray this, trusting and believing in Jesus' name.
Amen. Bwana akubariki na akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea vizuri na Mungu wetu ni mwaminifu. Mpendwa, nataka nikukaribisha ukiwa mahali pale nyumbani kwa kipindi hichi ambacho ni kipindi cha neno, na unaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwaminifu na anaenda kukutembelea ukiwa mahali pale. Ninataka nilete neno ambayo ina kichwa cha ujumbe kinachosema overcoming disappointments. Overcoming disappointments, ama kushinda masikitiko. Overcoming disappointments. God is able to take our setbacks and he turns them into comebacks. He takes our disappointments and he turns them in his appointments. Mungu wetu ni mwaminifu. Wakati wewe umefinyika, ni mwaminifu. He could even take our misfortunes and turn them into a ministry. Wakati tunaweka matumaini yetu kwa Mungu, yeye ni mwaminifu kwa kila jambo. Wakati huu tunapitia wakati mgumu, unaweza kuwa umepitishiwa hali ya ugumu, lakini nataka nikuletee neno ambalo litakusaidia kushinda ugumu huu. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Tunaenda kuangalia maisha ya Yusufu ambaye alipitia wakati mgumu, na wakati alipitia wakati mgumu, Mungu akampatia njia za kuondoka. Na wakati Mungu alimpatia njia za kuondoka, njia hizi ndizo ninataka nikuletee mahali pale mpendwa, ukiwa nyumbani utakapozitumia. Ninataka nikupatie kanuni sita ama 6 principles for overcoming in the midst of difficulty. Wakati wewe uko kwa shida, ninataka nikupatie kanuni sita, na wakati ninakupatia hizi kanuni sita, Mungu wetu anaenda kukusaidia na hautabakia kamwe vile ulivyo. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kila mmoja wetu ako na hadithi ya kuambiana wakati anapitia ugumu, na wakati unapitia ugumu si jambo zuri vile mpendwa, si jambo ambalo tunaweza tukalisifu. Ni kwa sababu wakati unapitia ugumu, Mungu wetu hayuko mbali na wewe. Ninataka nikupatie kanuni sita ama 6 principles ambazo zitakusaidia kuondoka wakati wa shida. Point ama principle number 1 inasema, if we are gonna be overcomers, we have to be resourceful in our dreams. We have to be resourceful in our dreams. Jambo la kwanza, kila mwana wa Mungu ama yeyote ambaye anamtumaini Mungu, Mungu humpatia ndoto. Na wakati anakupatia ndoto, unapomwamini zaidi, anakujazia kitu ambacho kinaitwa kipawa. Na wakati anakupatia kipawa, anarudi anakupatia goals. Kila mwana ambaye ameitanishwa na ufalme wa Mungu, unapo sasa anza kumfuata Mungu, yeye ni mwaminifu, ni kwa sababu atakusaidia. Kwa hivyo point number 1 inasema we must be resourceful in our dreams. Lazima tuwe wabunifu katika ndoto zetu. Ni kwa sababu wakati unapewa ndoto mpendwa, haikuji tu kwa kawaida, lakini unapomtumaini Mungu anaanza kukufunulia. Wakati anakufunulia ndoto hii inafunguka. Inapofunguka unaanza kunawiri na unaanza kuwa mtu mkuu. Na wakati unakuwa mtu mkuu, hapa kuna kuwa na challenges. Ni kwa sababu wanadamu hawapendi mtu ambaye ako na ndoto. Wanadamu hawapendi mtu ambaye anaweza endelea. Hebu angalia maisha ya Yusufu. Ninataka tuingie na wewe kwa Biblia pamoja. Tuingie katika kitabu cha Genesis 37 kuanzia verse 5 uone mahali pale. Ninapokuletea maisha ya Yusufu, utaona vile alianzia na vile alivyomalizia. Nitaweza kukupatia point hizi ama principles hizi, alafu wakati ninakupatia principle ninaifuata na hadithi ya Yusufu na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuingie katika kitabu cha Genesis 37 kuanzia verse 5 uone vile Biblia inasema mahali pale. Biblia yangu ya Kizungu inasema, and Joseph had a dream And he told it to his brother, and they hated him even more. And he said unto them, "Now listen to this dream. Please hear this dream which I have dreamt. We were binding sheaves in the field, and behold, my sheaf arose and also stood upright. And indeed your sheaves stood all around and bowed down to my sheaf." And his brother said to him, "Shall you indeed reign over us, or shall you indeed have dominion over us?" So they hated him evermore for his dream and for his words. Wakati Yusufu aliota ndoto, akaita ndugu zake akawaambia, nimeota ndoto, hebu njooni nimwambie vile ambavyo nimeota, na ndoto hii ambayo nimeota ilikuwa ni ndoto nzuri. Akasema tulikuwa tuko shambani kwa ngano, na wakati tulikuwa tunafunga ngano, nikaangalia ngano zile ambazo ziko shambani, ngano yangu ikainuka ikainua kichwa, na ngano zenyu ambazo zilikuwa zimeizunguka, wao wamekuzunguka. Marafiki ambao mnafanya kazi kwa kampuni moja, watakapoona uko na ndoto nzuri na utakapowaambia hii ni maono Mungu alinionyesha na sasa ninataka tufanye 1 2 3, wataanza kukuchukia. Na wakati wanakuchukia, itakuwa kama wewe hauwezi kuwa mtu ambaye unajiamini. Usipokuwa mbunifu katika ndoto yako, unaenda kuishia mahali pale. Wakati Yusufu aliwaambia ndoto hii, wakamchukia zaidi, lakini wakati walimchukia zaidi, akawa mbunifu zaidi, hakukufia moyo mahali pale, akaendelea na akajua ya kwamba nyinyi mtanichukia tu, lakini ndoto yangu lazima iendelee. Mtu yeyote wakati anapitia ugumu, unaweza kufa moyo wakati wanadamu wanakuinukia. Unaweza jiondoa na useme hautaendelea na kazi hiyo. Unaweza jiondoa na useme mimi sitafanya jambo hili, ni kwa sababu umeinukiwa na wanadamu. Na wacha nikuambie, kazi ya wanadamu ni kukuinukia wewe, na wakati wanakuinukia, usiwache kuendeleza ndoto yako, usiwache kuwa mbunifu katika ndoto hiyo. Hebu sikia vile Biblia inasema katika kitabu cha Genesis 37 and verse 9. Yusufu ijapokuwa alipitia katika wakati wa ugumu, hakuacha kuota. Biblia inasema, and he dreamed still another dream and he told it to his brothers. Hakukosa kuwaambia tena niko na maono. Aliota tena na akawaambia, ijapokuwa niliwaambia mara ya kwanza nitaanzisha kampuni mkanichukia, nimeota tena na sasa nimeota ndoto nzuri hata zaidi kuliko ile ya mbele, ni kwa sababu kampuni yangu itanawiri. And he said, "Look, I have dreamt another dream, and this time the sun, the moon, and 11 stars bowed down to me." So he told it to his father and his brothers, and his father rebuked him and said to him, "Shall your mother and I and your brothers indeed come to bow down to the earth before you?" And his brothers envied him, but his father kept the matter in his mind. Hebu angalia wakati umeanzisha jambo alafu uliendeleze zaidi. Wakati unakuja kwa jamii yenyu, unapowaambia wanakuchukia zaidi. Jambo hili mpendwa, wacha nikuambie, na ni nzuri, ni kwa sababu mama ya Yusufu hajatajwa mahali hapa. Wakati uko na jambo nzuri duniani, baba yako na mama yako peke yake ndio wanaweza kukushika mkono. Ndugu zake wote 11 wakamuinukia na wakamchukia zaidi. Walipomchukia zaidi, hakukosa kuota ndoto, hakukosa kuendeleza ndoto zake. Akakuja akawaambia, mara hii nimeona sasa mpaka mwezi na nyota. Hiyo ni kumaanisha ndoto ile uliyo nayo, hata nchi hiyo nyingine na mataifa hayo mengine yanaenda kukuinamia. Ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Hautainamiwa tu kwa kijiji chenyu, hautainamiwa tu mahali ambapo uko, hautauza bidhaa zako tu mahali ulianzisha, lakini Mungu anaenda kukupanulia mipaka mpaka mataifa ambayo yanalinganishwa na mwezi na nyota. Mwezi unaonekana kila mahali, nyota inaonekana kila mahali. Baba yake aliposikia ndoto hii akajua mwanangu hawezi ota tu mara mbili na iwe ni kazi bure. Akaondoka na akaweka jambo hili kwa moyo. Wana sayansi ama wanatheolojia wanasema ndoto ya aina hii haikuwa nzuri ya kuota, lakini wapendwa, wacha nikuambie, ndoto hii ilikuwa imetoka kwa Mungu. Kwa hivyo wanadamu wanapokuambia haujaota vizuri, wanapokuambia ndoto yako si nzuri, tia bidii, ni kwa sababu imetoka kwa Mungu. Na wacha nikuambie jambo moja mpendwa, ndoto hii ilikuja ikatimia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo be resourceful in your dream, usisimamishe mahali pale. Principle number 2 inasema we must learn to be resilient in our difficulties. We must learn to be resilient in our difficulties. Lazima tuwe wajasiri Kwa shida zetu ama kwa matatizo yetu, lazima tuwe, unapoangalia kwa dictionary, neno resilient inamaanisha ability to recover from trauma or trauma. Wakati watu wamekutraumatize, uko na nguvu ya kutoka kwa shida ile. Ni kwa sababu watu hupenda kutraumatize mtu, wakuweke kwa hali ya matatizo, wakuonyeshe ya kwamba wewe hauwezi yoyote, wanakuweka kiwewe. Wakati umewekwa kiwewe, mpendwa, hauwezi fanya jambo lolote. Hiyo biashara ulikuwa unataka kuanzisha unaifikisha mwisho. Ni kwa sababu wanadamu huwa namna ile. Hebu angalia wapendwa, wakati Mungu aliweka maono ya kuhubiri ndani yangu, mimi sikuiondoa, sikutaka wanadamu waniweke kiwewe, sikutaka ifike mwisho. Na ndiposa mchana wa leo wapendwa, nimekuwa resilient ili niweze kukuletea neno mpaka ukiwa mahali pale nyumbani. Ni kwa sababu ndoto yangu itakapofika mwisho, nitakapokubali kurudishwa chini na serikali, nitakapokubali kurudishwa chini na wanadamu, nitakapokubali kurudishwa chini na watu wale ambao ni wanadamu, haifai hata kwa uhakika. Ni kwa sababu wakati unaamua kumfuata Kristo lazima ukate kauli. Ni kwa sababu Yesu akasema katika kitabu cha Luke 14 and verse 28, akauliza namna hii, for which of you intending to build a tower sitteth not down first and counted the cost, whether he have sufficient to finish it. Wakati unaanza jambo mpendwa, si wakati wako wa kurudi nyuma. Lazima ukae chini uhesabu gharama, na wakati unahesabu gharama inakuwa nzuri, ni kwa sababu Mungu atakusaidia kutimiza ndoto yako. Usifanye tu jambo bila kutafuta njia ya kuiendeleza. Sikia vile Yusufu anasema katika kitabu cha Genesis 37 and verse 18, inasema, now when his brothers saw him from afar, baba yake alimtuma akamwambia, enda uangalie ndugu zako wakiwa wanachunga kondoo kule. So wakati ndoto yako unaiendeleza, utakuwa unaingia kwa watu, na wakati unaingia kwa wanadamu, kama ni product ya aina fulani unatengeneza, lazima uipeleke kwa wanadamu. Lakini wakati watakapokuwa wanakuona, watasema muangalie huyu ambaye alianzisha kazi fulani, wacheni tumalize hii kazi yake, tumkope na tumumalize. Lakini watakapokukopa mpendwa, usiwakopeshe. Simama kidete na useme, mimi ninajua maono yangu yatanawiri, haijalishi mnataka kunirudisha chini kiwango kipi, mimi ninamtumaini Mungu. Sikia vile iliendelea mahali hapa, Genesis 37 and verse 18 inasema, now when his brothers saw him from afar off, even before he came near them, they conspired against him to kill him. And they said one to another, look this dreamer. Hebu angalia huyu muotaji, hebu angalia huyu mtengenezaji wa bidhaa fulani is coming. Therefore, let's kill him and cast him into some pit, and we will just tell our dad some wild beasts devoured him, and we will see what will become of his dreams. Mpendwa, ninataka nikuambie kwamba wakati una ndoto, watu wengi huwa wanataka kuinukia ndoto ile ili waweze kuiua. Wakati unaanza biashara, watu wengi wanataka kuinukia biashara ile ili waweze kuiua. Wakati ukiwa kijana unataka kuanza jamii, watu wengi hawafurahishwi na jambo lile. Wakati unapanga ndoa, watu wengi wanainuka kinyume nayo wakitaka kuiharibu. Hebu nikuambie kitu kimoja wapendwa, watu wanataka wakuharibie ili wakuzikie nyota yako kuliko ing'are, kama vile Yusufu alisema nyota yangu lazima ing'are. Wakaanza kumuinukia. Wakati walimuinukia, wakataka kuzika nyota ile. Hebu sikia vile Biblia inaendelea kusema mahali pale, walisema watamshika ili waweze kumng'oa koti yake na waweze kuimwagilia damu. Wakachukua koti yake, they ended up stripping his coat of many colors, alafu wakamtupa kwa shimo, throwing him into a pit, finally selling him to a passing caravan of slaves, traders who took him to Egypt and sold him into slavery, where he ended up in the house of Potiphar. So much for his dream. Wakati ndoto yake iligongwa kiwango kile, akauzwa utumwani. Hebu angalia, baba yake alikuwa amemtengenezea koti ya rangi mingi, rangi nyingi. Koti ya rangi mingi inamaanisha wakati nyota yako inang'aa, wewe hautajulikana kwa rangi moja, hautajulikana kwa bidhaa moja, utajulikana kwa bidhaa za aina mingi. Lakini wanadamu wanakuja wanazika koti ile yako ya rangi nyingi na damu, ama wanaizika kwa hasira zao na kwa Wivu wao. Lakini mpendwa, ninataka kukuhakikishia nini? Wakati Yusufu alipelekwa mahali pale, akapelekwa kwa Firauni, alipoingia nyumba ya Potifari akauzwa mahali pale, lakini hakuacha kuwa mbunifu katika ndoto yake, hakuishia mahali pale. Hebu sikia vile Biblia inasema katika kitabu cha Genesis 39 and verse 1. Aliendelea kuwa mjasiri ni kwa sababu alijua Mungu ako pamoja na yeye. Genesis 39 verse 1 inasema, now Joseph had been taken down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard of Egyptian, bought him from the Ishmaelites who had taken him down there. And the Lord was with Joseph, and he was a successful man, and he was in the house of his master the Egyptians. And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all he did to prosper in his hand. Hebu angalia, wakati Yusufu anaambiwa he was prosperous, he was successful, where was he? He was a slave. Alikuwa ni slave. Yeye ni slave. Na hakuna mahali pengine Biblia imetaja maneno haya mawili ati mtu alikuwa amefanikiwa na akanawiri. He was successful and prosperous. Ni mtu mgani ambaye anakuwa kwa ni slave na ako kwa in bondage na amenawiri? Kila mtu ambaye amepekwa na kupelekwa kwa slave, kuwa slave, huwa anateswa zaidi. Lakini kwa sababu ya Yusufu kujijua na kuendeleza ndoto yake na kuwa resilient ama mjasiri kwa ndoto yake, Mungu anamnawirisha na anajua mimi nimeitwa na Mungu na hakuna kitu ambacho kitainuka kinyume na mimi, ni kwa sababu mimi ni mwaminifu na Mungu ni mwaminifu, yuko pamoja na mimi. Akaweza kuendelea. Mpendwa, ninataka kukuambia nini? Hakuna hali ambayo inafaa kuinuka kinyume na wewe ikuondoe kwa ndoto zako. Hakuna jambo ambalo linafaa kusimama mbele yako. Hakuna jamii ambayo inafaa kusimama mbele yako. Hakuna ndugu ambao wanafaa kusimama mbele yako wakuondoe kwa ndoto zako, wakuondoe kwa maono yako. Pigana vita na uwe mjasiri, na wakati utakuwa mjasiri mpendwa, hakuna circumstance itakuondoa kwa hali hiyo. Ni kwa sababu Mungu atakupigania vita mpaka mwisho. Yusufu anaambiwa akawa mjasiri, akawa mtu mwenye nguvu na akanawiri. Wakati Mungu alimnawirisha, inasema mara mbili, akawa mtu ambaye amefanikiwa. Kwa hivyo utakapofuatilia ndoto zako na uwe mjasiri mpendwa, unaenda kunawiri. Si kunawiri mara moja tu, lakini utanawiri mara mbili. Ni kwa sababu hivyo ndivyo neno la Mungu linasema, kama Mungu ako pamoja na wewe, mambo yote yanaenda kuwa sawa. If you got God with you, wherever you are, you are gonna be okay, my brother. You are gonna win that battle in the mighty name of Jesus, because God is on your side. You are on the right side, my brother. Wewe kuwa mjasiri, be resilient in Jesus' mighty name. Point number 3 inasema, ama principle number 3, be resistant in your desires. Kuwa sugu kwa matamanio yako. Usiwe tu mtu ambaye Mungu atainua alafu uanze kufuata tamaa zako. Usiwe mtu ambaye Mungu atainua alafu uendelee kuenenda na njia ambazo hazistahili. Ni kwa sababu Mungu alimuinua Yusufu. Hebu sikia vile Biblia inasema katika Genesis 39 and verse 6. Inasema, now Joseph was handsome in form and appearance, which being translated into vernacular of today, my brother, inasema he was well built and good looking boy. Yusufu alikuwa ni kijana ambaye ni mzuri. Tukiangalia saa hizi tunasema, hebu angalia, Mungu ameinua maono yako, amekubariki, akakupea biashara nzuri, akakupea makampuni nzuri, alafu ukaanza kukula nzuri vizuri, ukaanza kuwa mtu wa kuvutia. Kwa leo tunaweza sema Yusufu alikuwa ni kijana ambaye kama angepitia kwa wasichana lazima wangegeuka wote. Ni kwa sababu alikuwa na sura nzuri, alikuwa anapendeza. Hakuna mtu angepitia karibu na Yusufu ama Yusufu apitie karibu na yeye akose kugeuka. Ni kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa ndani yake. Wakati Mungu amekuvika utukufu, mpendwa, lazima uwe resistant in your desires. Usiongozwe tu na matamanio. Na Biblia inatuambia ya kwamba wakati Yusufu alikuwa kwa mke wa master wake ambaye alikuwa anaitwa Potiphar, akaangalia akaona haka kakijana kanakaa vizuri, na kwa sababu kalikuwa kanapendeza akaanza kuvutiwa na yeye. Hakuweza kujizuilia, ni kwa sababu huyu kijana alikuwa anaangalia anakaa sura nzuri, akaanza kumtamani. Wakati alianza kumtamani, Yusufu akajua namna hii, lakini akasema mimi sitaweza kujichanganya na huyu mtu. Mpendwa, wacha nikuambie ukiwa mahali pale, wakati ninakwambia you be resistant in your desires, Si kumaanisha hauyuko katikati ya wasichana. Ukiwa msichana si kumaanisha hauyuko katikati ya vijana, lakini usipokuwa na hii discipline, usipokuwa resistant kwa desires zako, hautaenda mbali. Yusufu akajua ya kwamba ndiyo nimebarikiwa na Bwana na Mungu ni mwaminifu. Na sikuambii uwe muombezi wakati uko katikati ya vijana. Ukiwa msichana na uko katikati ya vijana, mimi sikuambii uanze kuongea na lugha. Kile kitu ambacho kinaweza kukusaidia ili uwe resistant kwa mtamanio zako, kama wewe ni kijana na unaona unatamaniwa, mimi kile kitu ninaweza nikakuadvise ni uende dukani ununue sport shoes nzuri. Ni kwa sababu tamaa za mwili hauwezi ongea na lugha uniambie utawezana nazo. Tamaa za mwili hauwezi zipiga na maombi. Lazima uwe mtu wa kuondoka, lazima uwe mtu wa kukataa, lazima ununue kiatu kizuri. Ni kwa sababu katika kitabu cha First Corinthians 6 and verse 18 Biblia iko wazi inasema we must run away from the lust of the flesh. Si kuiangalia, tuondoke na tukimbie. Hii hauwezi ishinda kwa njia nyingine mpendwa, ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu na yeye ni mkuu. Na Yusufu alijua mambo mawili: nitakapofanya jambo hili, ijapokuwa ni sirini, nitamkosea bosi wangu ambaye ameniinua kiwango hiki, hata nikiwa kwa utumwa amefanya ninawiri na akafanya nifanikiwe. Alafu la pili akasema, mimi siwezi taka kumkosea Mungu wangu. Wakati utaweka matumaini yako kwa Mungu, ijapokuwa utakuwa na ndoto, ijapokuwa utakuwa na kampuni umeanzisha, ijapokuwa utakuwa na jambo unalifanya, wakati utaweka Mungu mbele mpendwa, hautaongozwa na tamaa, hautaongozwa na wanadamu, na Mungu atakusaidia kushinda. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yusufu alisema afadhali nikimbie niwache koti yangu, koti yangu haijaharibiwa mara ya kwanza. Nilikuwa na koti ya rangi nyingi, wakaimwagilia damu na wakaninyang'anya. Sasa hii koti nitaiwacha pia hapa, na wewe utabakia na ripoti kama vile wale walibakia na ripoti. Mpendwa, afadhali uondoke bila mavazi, lakini ubakishe heshima yako. Ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Wakati umeenda bila koti, lakini karakta zako zimesimama, Mungu bado ataenda pamoja na wewe. Ninakuadvise ukiwa mahali pale nyumbani, ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Hebu sikia vile Biblia inasema katika kitabu cha 1 Corinthians 10 and verse 13. Watu wengi huanguka kwa majaribu, wanasema Mungu aliniweka kwa majaribu na ndio maana nimeingia kwa majaribu, ama shetani aliniweka kwa majaribu na ndiposa nimeshindwa. Biblia iko wazi, sikia vile inasema katika kitabu cha 1 Corinthians 10 and verse 13 katika kitabu cha New Testament. Biblia inasema no temptation has overtaken you except such as is common to man, but God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond that you are able, but will with the temptation, hata majaribu ikiwa mahali pale, but will with the temptation also make a way of escape that you may be able to bear it. Kwa hivyo wakati Mungu anakuletea test, anakuwaga amewacha mwanya wa wewe kuondoka. Usiseme ulifungiwa mahali kwa nyumba na wewe ni msichana ukaharibu future yako yote na ungepiga nduru. Hauwezi sema hiyo. Mungu ako wazi, anasema atatengeneza njia ya wewe kuondoka na utaweza kubarikiwa. Kwa hivyo point number 1 tumesema be resourceful in your dreams. Number 2, be resilient in our difficulties. Number 3 inasema be resistant in our dreams, in our desires, sorry. Point number 4 inasema we have to be resolute in our disappointments. We have to be resolute in our disappointments. Lazima tuwe shujaa ama tuwe thabiti kwa masikitiko yetu. Ni kwa sababu wakati tunapitia ugumu, mpendwa, lazima tuwe shujaa. Tusipokuwa shujaa, masikitiko yale yanaweza kuweka chini, masikitiko yale yanaweza kukuharibu. Ni kwa sababu hayakuji ili wewe usimame. Lakini kama vile Yusufu alisema, mimi nimekataa kuongozwa na mke wa Firauni, nimekataa kuchukua tamaa hizi za mwili, ikawa ni nzuri. Haikuwa tu ni kuwekwa, akaenda akashtakiwa kwa mume wa mke huyu ambaye ni Firauni, ni Potifa. Aliposhtakiwa na mke wa Potifari, akakuja akashikwa. Yusufu alikuwa na miaka 17 mpendwa. Hebu angalia kutoka miaka 17 hatusomi historia ya Yusufu tena, ni kwa sababu aliwekwa gerezani, na wakati aliwekwa gerezani akawekwa gerezani mpaka akafikisha miaka 30. Mpendwa, kama ni wewe ungeweza kuishia mahali pale na useme mimi nimeishia mahali pale, lakini Yusufu akawa shujaa, akajua mimi sitakomea mahali hapa, ijapokuwa nimewekwa gerezani.
Lazima nizidi kuwa shujaa, ni kwa sababu hali hii ijapokuwa inanikuta haijakuja kunimaliza. Hali hii ijapokuwa inanikuta haijakuja kufikisha mambo yangu mwisho. Point number 5 inasema, the fifth principle is to be responsible in your duties. Wakati unaota na ugumu unazidi, be responsible, wajibika kwa kazi yako. Usiwache kufanya kazi yako useme ugumu umekukumba. Usiwache kufanya kile kitu ambacho Mungu amekupea useme ugumu umekukumba. Endelea kuwajibika, ni kwa sababu Mungu ndiye amekuamsha na akakupatia hiyo jambo. Hebu angalia vile Biblia inasema katika kitabu cha Genesis 41 and verse 1. Inasema, one day the king woke up and had set of dreams the night before that troubled him greatly, and Pharaoh brings Joseph in, and Joseph describes his dream. Yusufu alikuwa ni muotaji kuanzia mwanzo, na wakati alikuwa muotaji akaambia ndugu zake, wakamuuza. Alipowaambia akarudia ndoto ya pili, wakamuonea wivu zaidi, lakini hakukomea mahali pale. Akaingia kwa Potifari, akachukuliwa na mke wa Potifari, hakukomea mahali pale, akarushwa gerezani. Aliporushwa gerezani, hakukoma kufanya kazi yake ya kuota na kutabiri ndoto. Alitabiria wafungwa waliokuwa gerezani, akawaambia ndoto ulioota wewe itakuwa namna hii namna hii. Akazidi kuendeleza kazi yake, ni kwa sababu alijua ijapokuwa challenges hizi zinakuja, mimi lazima niwe responsible katika ndoto zangu ama duties ambazo nimepewa na Mungu, lazima nizidi kuzifanya. Ile kampuni umeanzisha mpendwa, ijapokuwa watu ambao umeajiri mahali pale wanataka uende hasara, endelea kuendeleza kazi zako, usisimamishe, ni kwa sababu Mungu ana makusudi mema na wewe. Na hiyo ikawa ni nzuri. Wakati Yusufu alikuja kwa Firauni akamwambia, uliota namna hii, wewe uliota ukaona ngano moja ambayo ilikuwa imeinuka, zikarudi zikakuja zingine saba, zikakula hizi saba ambazo zilitoka za kwanza. Akaona ndoto mara ya pili, ng'ombe ambazo zilikuwa zimenona sana, alafu akaona ng'ombe konde zilizotokea pande ile ingine zikakula hizi mnono. Akaambia Firauni, ndoto hii ambayo uliona ni namna hii, Mungu ameweza kukufunulia, ni kwa sababu kunaenda kuwa na miaka 7 ya shibe na kutakuwa na miaka 7 ya njaa. Kwa hivyo kile kitu ambacho unaenda kukifanya, tafuta mtu ambaye ana hekima ili aweze kufanya jambo hili, na wakati atafanya jambo hili, tutaweka vyakula duniani, na wakati tutaweka vyakula katika nchi yetu, tutaweza kuuzia mataifa wakati kutakuwa na njaa. Kwa hivyo Yusufu akawa responsible katika duties zake. Wakati Firauni aliangalia namna hii akasema, hata hakuna mtu ambaye anaweza kazi hii isipokuwa wewe. Akamuita kwa sababu ya uvumilivu wake, kwa sababu ya kuconcentrate na mambo yale yote mpendwa, kwa sababu ya kutojichanganya na mke wa Potifari, Mungu akamuinua tena. Alipomuinua akamtengenezea nafasi. Firauni akamwambia, wewe utakuwa wa pili katika ufalme, hakuna mtu mwingine atakuwa mkubwa juu yako, mimi tu ndio nitakuwa mkubwa juu yako, na wewe utanawiri, ni kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Jamaa akainuliwa akapewa position nzuri. Na wakati alipewa position nzuri, kukawa na njaa katika dunia nzima. Na wakati kulikuwa na njaa katika dunia nzima, ndoto ile yake ya kwanza ambayo ndugu zake walikuwa wanaipiga ikakuja kutimia katika jina la Yesu Kristo. Wakati unainukiwa wapendwa, lazima ndoto yako itatimia. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi wa aina yoyote, ni kwa sababu Mungu anaenda kukuinua. Ijapokuwa hauta give up mpendwa, unaenda kunawiri katika njia zako, unaenda kunawiri katika kila hali, unaenda kupigana vita na uwe mbunifu kwa kila jambo, ni kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Point number 6 inasema we have to learn to be restrained in our determination. Lazima tujizuilie kwa maamuzi yetu. Njaa ikawa mingi katika nchi ile, na wakati njaa ilikuwa nyingi katika nchi ya Kanaani, Yakobo akatuma wanao, akawaita, akawaambia, njooni, ninasikia kuna vyakula katika nchi ya Misri. Sasa ondokeni muende mutafute vyakula. Na wakati walienda kutafuta vyakula mahali pale, Yusufu ndiyo alikuwa ni Kijana mdogo, na kwa sababu Mungu amemuinua na amepitia ugumu huu wote, ndugu zake wakatumwa. Na wakati walitumwa na baba yake, hebu angalia, Yusufu alikuwa ni mtu mzuri sana. Hata kama ni mimi nilikuwa mahali pale, hivyo ndivyo ningefanya. Yeye akajua sasa hapa lazima nijizuilie katika maamuzi yangu. Ndugu zangu waliniuza na wakakuja wakanileta katika nchi hii, na wakati walinileta katika nchi hii, wakati aliwaona akaanza kuwachezea. Hivyo ndivyo ilivyo. Watu watakapoinukia kazi yako, wainukie ndoto zako, uko na haki ya kuwachezea, ni kwa sababu unajua Mungu atakupea ushindi. Wakati aliwachezea hapo, akawachezea kidogo, akaficha identity yake mpaka dakika ya mwisho akajifungia kwa nyumba, akalia machozi. Alipolia machozi, akaita ndugu zake akawaambia, mimi ni ndugu yenu Yusufu mliyeuza, na wakati mliniuza mahali hapa, mliniuza mkiwa mnakusudia kunimaliza, lakini ikawa ni heri kwa Mungu, ni kwa sababu alikusudia nikuje iweze kuwatengenezea mahali mtakaopumzika wakati dunia iko na njaa. Na kwa sababu kuna njaa ya muda wa miaka 7, ninataka mrudi nyumbani muite baba yangu, muje pamoja na yeye. Ndugu zake walibabaika mpendwa, na walipobabaika wakasema, tunaomba usituangamize, tunaomba usituharibu, tunaomba usiende kinyume na sisi, ni kwa sababu tulifanya mbaya. Lakini Yusufu akawa anajirestrain katika determination zake. Angesema wachukuliwe waweke kwa jela za Misri ni kwa sababu ni wa pili, lakini hakufanya jambo lile mpendwa. Lazima tujizuilie kwa maamuzi yetu. Wakati unasikia maamuzi mabaya yanakusukuma ndani ufanye jambo mbaya, jizuilie. Jizuilie. Yusufu alikuwa na uwezo wa kumaliza ndugu zake na awafunge na baba yake awatafute awakose, vile pia alikosa Yusufu, lakini akajua lazima nijizuilie kwa jambo hili, ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndiye aliweka jambo hili ili ni kutakapokuwa na njaa mtakuja niwatengenezee mahali. Na wakati aliwatengenezea mahali, ndugu zake wakaenda wakakuja wakaita baba yake. Hawakujua Yusufu anajua Kiebrania. Wakati alikuwa anaongea na wao, alikuwa anaongea na interpreter, anasema wanasema nini? Watu wale wamekuinukia mpendwa, watakuwa wanakutafuta through secretary. Hawatapita kwako direct, ni kwa sababu Mungu atakuwa amekuinua. Utakaposhika jambo hili itakuwa nzuri. Kabla wakuona, wanaona secretary, wanauliza, can we see the boss? Wanaambiwa wacha tumuulize kwanza. Kwa hivyo ni vizuri uweke matumaini yako kwa Mungu na ufuate mambo haya. Wakati umefuata mambo haya, hebu sikia vile kitabu Biblia inasema katika Genesis 45 and verse 4. Akawaambia, please come near to me. Hakuwaambia go far, go away. Wakati watu wamekuja kwa ofisi yako na secretary anakuuliza kama uwaone, mwambie wacha waingie ndani. Anasema come near to me, and they came near, and he said, I am Joseph your brother, whom you sold unto Egypt. But now do not therefore be grieved or angry with yourself. Listen to this, because you sold me here, for God sent me before you to preserve you your life. For this 2 years the famine has been in the land, and there are still 5 years which will be neither plowing nor harvesting. Hakutakuwa na njaa. Hii ni miaka 2 tu mpendwa, lakini kuna miaka ingine 5 inakuja. Kwa hivyo endeni muite baba na mumwambie Yusufu wako uhai. Na wakati Yusufu alikuja mpendwa, ikawa nzuri, wakashikana na baba yake, wakakaa nchi ya Gosheni, akawatengenezea mahali. Ninataka kumaanisha nini mpendwa? Wakati umefuata kanuni hizo 6 ambazo nimekupea, unaenda kuwa mshindi, ndoto zako zinaenda kutimia. Lakini wakati unabarikiwa, wacha kuinuka kinyume na watu, wacha kupiga watu waliokuinukia. Cheza role ya Yusufu ambaye alicheza role ya Kristo, ni kwa sababu Kristo yeye alikuja na akasema, ijapokuwa mumekuwa waasi, ijapokuwa mumekuwa watenda dhambi, ninaenda kuwasamehea dhambi hizo, ninaenda kuwaokoa nyinyi mkiwa wanadamu, na mambo yale yote mumeyafanya, Mungu anaenda kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru mpendwa kwa sababu umevumilia na kwa sababu neno hili umelishika na ni nzuri, ningekukaribisha katika ufalme. Wacha kuangalia mahali watu wamekupitisha, wacha kuangalia mambo yako.
Yale umeyatenda, wacha kuangalia shida zile na matatizo umeyatenda. Mungu ni mwaminifu. Kama vile Yusufu aliwasamehe ndugu zake, Yesu anasema njoo, nitakusamehea mimi pia, haijalishi umefanya nini, na ninaenda kukupatia mwanzo mpya. Wakati Mungu wetu anaenda kukupatia mwanzo mpya, utaenda kuitwa mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mupatie maisha yako na ataenda kukuokoa. Ni kwa sababu yeye haangalii mambo yale umeyafanya, haangalii ulitenda nini, haangalii uliinuka kinyume na nani. Yeye anasema njoo, nitakupokea vile ulivyo. Njoo, nitakukaribisha kwa ufalme jinsi ulivyo. Ni kwa sababu nira yangu ni laini na nira yangu ni nyepesi, katika jina la Yesu Kristo. Ningependa ukiwa mahali pale nyumbani, kama umebarikiwa na neno hili mpendwa, na umekata kauli ya kumrudia Mungu, urudie ombi hili nyuma yangu na unaenda kukubalika katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu kuna wakati wa kusamehe watu na kuna wakati wa wewe pia kusamehewa. So unaenda kusamehewa na Yesu na anaenda kukukaribisha katika ufalme wako. Haijalishi kama makanisa yamefungwa, mpendwa, tumekuja kwako ili tukufikie. Neno hili liwe la kukutia nguvu na utanawiri katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, nimekuwa mwenye dhambi kwa muda mrefu, nimetenda maovu kwa muda mrefu, lakini leo ninakurudia uweze kunipokea. Nisamehe maovu yangu yote kama vile Yusufu aliwasamehea ndugu zake. Nami nitakuja kwako niitanishwe na wewe, ili tukaweza kula meza moja na wewe, tukaweza kukunywa meza moja na wewe, na wakati unachukua kanisa utanichukua katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuombee mpendwa. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu ya huyo ambaye amekubali kufuatana na ufalme wako. Ninamwombea neema ya safari, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Mupe nguvu na ushindi wa kushinda majaribu, ijapokuwa atainukiwa safarini, ijapokuwa atainukiwa na wanadamu, unaenda kumpa nguvu za kushinda, unaenda kumpa ubunifu katika ndoto zake, unaenda kumpa uvumilivu kwa kila jambo, unaenda kumsaidia kushinda matatizo, ni kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Pamoja na hayo, tunaombea nchi yetu amani, tunaombea dunia yote kijumla, tunaomba kwa sababu ya biashara zetu, urejesho wa makanisa, urejesho wa nchi yetu, urejesho wa dunia yote kijumla. Mapenzi yako yatendeke, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Matumaini yetu yote tumeyaweka kwako Baba, ni kwa sababu wewe ni mkuu, haushindwi na haufananishwi na yote. Mfalme, wewe ndiye tegemeo letu na msaada wetu. Tunakuinua ni kwa sababu unatupenda, unatujali na unatuwazia mawazo makuu. Bwana, tukomboe kutokana na majanga haya, ni kwa sababu wewe ndiye tegemeo. Tumeweka matumaini yetu kwako, ijapokuwa tutapitia ugumu, tunajua mkono wako upo pamoja nasi. Ijapokuwa wanadamu watatuweka kwenye shimo, ijapokuwa korona inakaa kana kwamba inatuweka shimoni, tunajua shimo si nafasi yetu. Sisi ni wabarikiwa wa Bwana na tunaenda kuwa sehemu za juu, kama vile Jacob ama Yosef aliweza kumalizia akiwa prime minister. Bwana, unaenda kutuinua viwango vingine, ni kwa sababu ulimwandaa awe mkuu wa mataifa, na sisi pia utuandae Bwana. Tunakushukuru ni kwa sababu upo pamoja nasi. Andaa makanisa kwa kila jambo, ni kwa sababu wewe ndiye tegemeo letu Bwana. Tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwema na haushindwi kamwe, Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru na kukuabudu. Mpendwa, ubarikiwe sana na Bwana ukiwa mahali pale nyumbani. Kama ungeweza kunifikia, ninataka nikupatie namba yangu. Namba yangu ni 0720 58 5368 kwa manufaa na utaweza kubarikiwa. Shalom, shalom, shalom. Amen.